Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Kwa hiyo leo nakula matunda. Anasema anayelima kwa machozi atavuna kwa nini? Kwa furaha. Leo mnasali Sengerema, kanisa zuri sana. Niwapongeze wote mapadi waliopita. Kwa kweli mtu wa kunialika wa kwanza alikuwa Father Zikambona. Wakati wewe ndio anaanza hapa, amekata tamaa kweli, kazi ilikuwa ngumu kweli. Father Iduka alivyokuja hapa mkamweleza kuna lipadi fulani Mwanza huko huwa linatusaidia, naye akaniita tena nikaja hapa. Kwa hiyo tuliendelea na kazi hizo. Lakini kazi hii pia tuliifanya sambamba na ndugu Ngusa Samike akiwa katibu wa rais, na muda wote amekuwa msaada mkubwa sana kuleta wageni wazito wenye kuleta hela nyingi ujenzi wa kanisa hili, na yeye kwake makofi sana. Mara ya mwisho tulikuwa na yule mkuu wa uhamiaji wa taifa, si mnamkumbuka yule jenerali yule mama, tulichangisha hapa hela nyingi sana siku hiyo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa yote yaliyofanyika. Kwa hiyo mimi pia namshukuru Mungu na namshukuru Baba Paroko Father Iduka kuniita leo, nashukuru mno. Kama nilivyosema, mimi na Father Iduka tumesoma pamoja Kipalapala Seminari. Tulikuwa tunafuatana hivi kwa miaka inayofuatana, na baadaye hata upadisho wake nilikuja hapa alipokuwa anapewa upadisho na Askofu Daru, nilishiriki upadisho wake. Nimeshiriki padisho nyingi za Sengerema. Kwa hiyo ni mwanadarasa. Nampongeza kwa kazi nzuri. Father Iduka ni mtu mchapakazi, ana msimamo, ni mtu mwema sana. Makofi kwa Iduka jamani. Mumtumie vizuri, mtaenda mbali sana. Kwa sababu mwana Iduka yuko hivi, ni kama Father George kule. Ule kule na yeye moto hivi. Nyanda kubwa imeshakuwa kama Ulaya siku hizi. Watu walilia lia lia mpaka machozi yakaisha. Lakini sasa hivi imenyooka. Wewe Father George na Iduka wanafanana sana. Mtu anayeleta maendeleo lazima tumpongeze kwa kweli. Lakini kwa namna pekee nawashukuru wale tulioseminisha pamoja. Namshukuru sana kwa kuseminisha na sikuweza kufika, lakini pia namshukuru Father Ngusa Samike kwa kuweza kuseminisha. Kama nilivyosema, hata Ngusa pamoja tumesoma naye form 1 huyo. Mwanza sekondari form 1 mpaka form 4. Huwa anawahadisia watu tuligombea naye form 3 uwenyekiti wa TYCS, lakini nilimshinda. Anasemaga eti wasichana walikuwa wananipenda sana. Nilikuwa na debe nilikuwa nalipiga sana. Baadaye tulichaguliwa naye kwenda Nyegezi seminari na Askofu Nkwande. Mimi sikwenda, yeye akaenda. Mimi nikaenda Minaki. Kwa hiyo tukamaliza wote form 6 99, mimi nikaingia njia ya upadri, yeye akaenda kusoma chuo kikuu. Baadaye katika neema za Mungu nilishangaa sana. Nilikutana naye nikiwa paroko wa parokia ya Kabira. Wanakuja kufungua daraja la Maligisu akiwa na Rais Magufuli akiwa waziri wa ujenzi. Yeye alikuwa ni katibu wake. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakuja kubariki daraja, tukakutana naye amekuja na Rais Magufuli kuzindua daraja la Maligisu. Mimi nikiwa paroko wa Kabira. Kwa hiyo Maligisu na Kabira pale ni majirani sana. Baadaye Mungu kasaidia, Magufuli kawa rais, akawa katibu wake. Kwa hiyo tumekuwa naye karibu na namfahamu hapa tukumalizie mabenchi. Na ninashukuru mwisho kwa bahasha. Naamini nimepata mafuta ya kunirudisha Mwanza. Mungu awabariki sana. Bwana, unajua mtu akikukarimu wanasema mwina kado nunga moyo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hii mlionipatia. Padi nakushukuru. Ni padi mwanafunzi anasoma hapo, lakini nakushukuru. Kaka yake nafanya naye kazi parokia ya Nyamongolo. Huyu ni padi wa Kigoma. Padi wa Kigoma mmoja tunafanya naye kazi kule Nyamongolo, anaitwa Father Jamhuri, ni daktari bingwa pale Bugando. Kwa hiyo nakushukuru sana Father kwa huduma yako. Wanasema unkema akayeraga na rodema. Sasa wewe ni padi hata kama ni Kigoma, lakini anatembea na huduma yake, si ndio? Kwa hiyo anawahudumia hapa. Makofi kwake padri. Kwa sababu huwezi ukauacha upadi Kigoma, unatembea nao tu popote unapokwenda. Kwa hiyo nikutakie kila laheri. Wanafunzi nawapongeza sana, nawatakia moyo, nawapa moyo mkuu. Haya mambo yanawezekana. Mnaweza mkaona kama mnapoteza muda sasa hivi, jitahidini kusoma vizuri. Wasikilizeni walimu, fuateni maelekezo, kuweni wasikivu. Hata sisi tulianza hivi hivi. Nawatia moyo sana. Miongoni mwenu tunaweza kupata mapadri, viongozi wakubwa wa nchi. Kwa hiyo cha msingi tu muwe waadilifu, wasikivu, mweke bidii katika masomo. Nelson Mandela alisema hivi, silaha ya mtoto maskini yoyote ni elimu.
Sisi tunazaliwa mazingira duni sana, lakini kilichotuinua ni elimu tu. Hatujaroga, hatujafanya kitu chochote, ni kuwasikiliza walimu na kuwatii walimu. Hakuna uchawi kwenye elimu, hakuna miujiza. Ni kusoma, kuwasikiliza walimu na kufanya bidii na kumcha Mungu. Ukifanya hivyo, Mungu atawabariki sana na mtafikia malengo yenu ambayo Mungu amewapangia wanafunzi. Zaidi ya hayo, naomba sasa niwapatie baraka. Msimamo. Tunaukimbilia ulinzi wako. Utukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ambaye katika mataifa yote ulilichagua lile lililokuwa aminifu kwako ili tekeleze kazi njema. Wewe ambaye kwa wema wako wa kimungu uligusa mioyo ya ndugu wote ili wawe waaminifu zaidi na tayari zaidi kukutumikia. Tunakuomba upende kuwajaza baraka zako hawa waamini ili warejee makwao kwa furaha. Miujiza yako iwakumbushe mafundisho yako na iwaonyeshe matendo yako yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda wote Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, twendeni na amani ya Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.